Kituo hiki kitawaandaa vijana na makada na viongozi kuongoza mapambano ya ujenzi wa uchumi wa kitaifa. Na katika hili nimemwambia mwenyekiti wa Umoja wa Vijana, mtakabidhiwa hotuba mbili za viongozi wetu wakuu. Hotuba ya kwanza ya kufungua mazungumzo na mjadala wa WANEC kule Mwanza, hotuba ya mwenyekiti wa taifa, na hotuba ya pili ni ya kufunga ya makamu mwenyekiti Zanzibar. Na aliyekuwa mwenyekiti wa mazungumzo hayo ni mzee Mangula, yuko hapa. Hotuba hizo ndio zinaweka dira na mwelekeo wa masafa marefu ya chama chetu, na kinachosisitizwa ni kujenga uchumi wa taifa linalojitegemea. Kwa hiyo mwenyekiti, hilo ndio jukumu kubwa la kituo hiki. Lazima kuwaandaa wana CCM kukuza moyo wa kujitolea. Haya yametajwa milioni 800, lakini kama vijana wasingejitolea, wana CCM wasingejitolea, hiyo milioni 800 isingefua dafu. Kwenye 800 hahitaji waliolala hapa wakakesha, waliofyeka, waliolinda na kadhalika. Ili kuanza kusimamia vizuri, na kwa sababu hatujawa na utaratibu ambao umepitishwa na kamati kuu wa kuendesha vyuo vyetu hivi ambavyo tunavifufua, chuo cha Ihemi, chuo cha Tunguu na Kibaha, natangaza bodi ya muda. Bodi hiyo itaundwa na watu wafuatao kwa vyeo, sio kwa majina. Atakayekuwa mwenyekiti wa mkoa wa Iringa atakuwa mwenyekiti wa bodi hiyo ya ushauri, atasaidiwa na atakayekuwa mkuu wa chuo ndiye atakayekuwa katibu wa bodi hiyo. Na kwa sababu hatujamuweka katibu wa mkoa wa CCM wa Iringa, atakaimu nafasi hiyo mpaka itakapojazwa. Wajumbe wengine ni mlezi wa chama wa Iringa mzee Pinda, yeye atawakilisha kamati kuu kwenye bodi hiyo na anaanza mara moja. Mjumbe mwingine ni mneki wa Iringa, hata akiondoka yeye, atakayekuwa mneki wa Iringa atakuwa mjumbe wa bodi hiyo. Makatibu wa jumuiya zetu wa mikoa, na katika hili sasa itabidi mteue watu kwa uwezo. Tutakapokuwa tunamtafuta katibu wa mkoa wa Iringa, tutaangalia uwezo wake wa kusimamia Ihemi. Kwa hiyo hatakuwa katibu mkuu, katibu wa mkoa wa kawaida. Na makatibu wa jumuiya lazima nianze kuangalia sasa wasifu wao wa UWT, wa wazazi, wa vijana. Kama hawatatosha nitaleta wanaotosha. Mtaanza, lakini nitaanza kuwapima kama mnatosha. Halafu mlezi wa jumuiya Maalim Kombo aya atakayekuwa ameteuliwa, na idara ya itikadi na uenezi itaweka mjumbe. Makao makuu ya Umoja wa Vijana watafanya kazi ya kuratibu, kuweka mikakati na kupitisha sera na malengo makuu, kwa sababu wao pia wana vyuo vingine kama Tunguu pia. Tunataka mkoa wa Iringa ushiriki kikamilifu na uongozi wake kutusaidia kuendesha chuo hiki, na wote hao watakuwa chini ya ofisi yangu mimi katibu mkuu. Bodi hii itaanza kazi kuanzia leo mpaka hapo baadaye kamati kuu itakapoweka utaratibu wa kudumu. Baada ya kusema hayo, ndugu mwenyekiti, makamu mwenyekiti, naomba nikukaribishe uendelee na hotuba yako. Karibu.
Mafunzo mtakayopewa hapa yatakuwa yanahusika na ujasiriamali. Nitajifunza juu ya ujasiriamali kama somo, ili kuondoa ile nijifunze ili nikaajiriwe na fulani. Unajifunza ili ukatende, ukafanye, ukatekeleze mafunzo yale uliyopata. Vijana wasichana pale umeona mle ndani mle wanaposhona Bendera za nchi hii. Tunataka bendera kila balozi inatoka hapa Ihemi. Sijui mtakuwa mnaandika imetoka Ihemi, made in Ihemi. Ni mali ya chama basi. Nashukuru sana kushirikisha pia jumuiya nyingine iwe sehemu ya shughuli hizi. Na kwanza wote mko chini ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunatumia facility hii kwa sababu Chama cha Mapinduzi kimeweka mkono wake. Naomba muendelee kufanya kazi hiyo kwa nguvu moja. Sisi tunajivuna sana mnapokimbia mchezo ya mbio za kupokezana vijiti zile, unayekuwa mstari mmoja, unayeanza mwenzio mbele unamwona ana trot, unafurahi sana, unaona pale mbele kuna kijana na trot, ikifika pale namkabidhi, hashtuki, simshtukizi. Kutrot ni kujiandaa kupokea, na hii sehemu ninyi hapa ni sehemu ya kutrot, unajiandaa kupokea. Lakini pamoja na hayo, amezungumza nadhani juu ya uzalendo. Uzalendo ni kupea mapenzi, upenzi wa taifa letu. Mnapokuja kwenye mafunzo hapa, nataka mfute kabisa kabisa mawazo ya kwamba tunajifunza ili tukaajiriwe. Hapa sehemu ya mafunzo ni kubadilisha fikra kwamba kusoma ni mtazamo, kwamba kusoma ni kuajiriwa. Hapana. Tulizungumza juu ya elimu ya kujitegemea. Kijana anaposoma ajue kwamba atajitegemea, atafanya kazi. Hapa bahati nzuri sana mnao vitu kama vile greenhouse ile. Mimi naamini kabisa na nashukuru baadhi ya wajumbe wa wenyeviti wa halmashauri wapo hapa. Ile pesa ile mnayotakiwa mtoe kwa ajili ya vijana, ninaamini badala ya kutoa mngeweza kusema tutajenga greenhouse kadhaa kwa vijana wa wilaya hii. Mtaongeza uzalishaji, mtawapa vijana mahali pa kushinda wanafanya kazi na mtaleta mafanikio katika wilaya yenu. Greenhouse ile moja tumeambiwa ni kama milioni 12. Sasa na nafasi kabisa kuweza kusaidia vijana hapa wajiajiri. Kilimo cha kisasa, modernization tunazungumzia hii ndio pamoja na ile pale kwenye kitabu nyumba pale ni sasa katika nyuki. Mzinga mmoja unatoa kilogramu 40. Kwa hiyo peke yako ukiwa na mzinga mmoja tu umejiajiri. Yako mengi mtakaojifunza ambayo ni ya kutafsiri katika maisha yenu halisi. Njoo hapa, jifunze nadharia, ujue historia ya nchi yako, ujue umefikaje hapa, ujue nani ametufikisha hapa, ujue falsafa za chama chetu, alafu wakati huo huo usema nikitoka hapa na kwenda kujiajiri. Vijana, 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 vijana tayari kuijenga upya taifa, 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 kuijenga upya taifa, taifa Tanzania, kulitumikia taifa, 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 kulitumikia taifa, taifa Tanzania. CCM oye!